Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza game salama. So magoli 6 ni magoli mengi, lakini niseme kitu cha pili kwamba tulikuwa na changamoto kwenye wachezaji wetu kuhusu swala kadi. Kwa hivyo mchezaji kama Kevin Yondani, Dua, Muba pamoja na Abdul wakuwepo nyuma. Wao defender ni yule ambao tulikuwa tunacheza kwenye mechi kwanza iliyopita. Hiyo ndio ilisababisha tufunge magoli mengi.
Kwa wengine wengi walitegemea kuona kina Kevin Yondani. Tatizo nini? Mbona hawajakuwepo kwenye mechi?
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, kadi zao hazijakuwa tayari. Kwa hivyo ndio shida iko kwako.
Lakini labda pengine kwa mwenendo huu unaitazama wapi wewe kwenye msimamo wa ligi kuu?
Mechi bado zipo, nyumbani tuna mechi 8, so tunaweza kupambana tukapata matokeo ili tuweze kubakisha timu daraja.
Kiwango bora cha Bwenzi baada ya mabadiliko kufanyika kidogo amebadilisha mchezo kwenye uwanja huu wa KMC na amefunga goli moja la kusawazisha. Pengine wewe unazungumzaje kiwango chake? Nini ambacho kimemjenga hasa kwenye mazoezi?
Sio Bwenzi peke yake. Sangija aliingia pamoja, nafikiri umeona kuna watu watatu tuliingiza wameweza kubadilisha mchezo na tuweze kupata goli moja. Naamini kama tungeweza dakika zingine tukapata goli lingine lingine. Kwa hivyo nafikiri kiwango kizuri na wengine walioingia walikuwa wanafanya vizuri hivi.
Mwalimu, tofauti na kupoteza mchezo huu, kuna chochote kizuri ambacho umekipata kutoka kwenye mchezo huu?
Niwapongeze Yanga.
Kuelekea mchezo unaofuata.
Niwapongeze Yanga, wamecheza vizuri, so ndio maana wamepata magoli yote. Kwa hivyo sisi tunajipanga mchezo wa kuja tusipate matokeo.
Shukrani sana kocha.
Asante sana.